Aristote, Aristote, Aristote. Aristote mzee wa vikao. Mapenzi moto moto Aristote. Watu wana enjoy element Aristote. Ni mwendo wa kapela Aristote. Watu tuna enjoy. Fanya kusaminisha.
Mtu ambaye alikuwa akisubiriwa katika issue ya Diamond Platnumz na Tanasha kuona atasema nini ni dada wa taifa Mange Kimambi. Sasa Mange bwana ameweza kuachana makavu wanawake wa Diamond Platnumz, Zari pamoja na Tanasha, na kuambia kwamba hawajitambui, hawajielewi. Yaani ni wanawake fulani ambao bado wanampenda Simba, alafu wanasingizia kwamba wanaleta tu watoto kusalimia baba yao, lakini kumbe wanampenda, wanajileta, sio tu kwamba eti wanaleta watoto. Na akaenda mbali zaidi akasema kwamba ni bora Tanasha na Diamond wanaendana, na yeye kama dada anawabariki kabisa waoane, lakini Zari mbona ni mtu mzima? Huu utoto aliofanya ule mwezi wa 11 kuleta watoto kwenda na Simba mpirani, alikuwa anajiona kama mtoto vile, lakini haikupendeza. Kwa hiyo Mange amefunguka mazito sana kuhusiana na issue ya Diamond pamoja na Tanasha, alafu akamhusisha Zari. Kuna mengi ambayo yako nyuma ya pazia Mange ameweza kuyatoa. Nataka nikakusomea katika kile ambacho Mange amekiandika, alafu tuendelee kupiga story mbili tatu katika sakata hili la Simba na Tanasha baada ya Tanasha kurejea nchini Tanzania, na video zao zimeonyesha wakiwa kimahaba. Kama kuna video moja ameiposti ya Aristote, kiukweli kama umeitazama, yani pale hakuna co-parenting. Pale ni kwamba penzi limerudi tena kwa kasi ya 4G. Kupitia Instagram page yake Mange Kimambi, yeye aliweza kuposti video ambayo ilikuwa ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Tanasha wanatoka ndani, ndo ule usiku wakijiandaa kuelekea Element Club katika ile pre-party ya Tumewasha Tour. Sasa akaposti ile video na kuandika kwamba kwa wanaume wengine usijaribu kufanya hivi kama huna hela, haiwezi kufanya kazi. Ila Dai ana raha jamani, yaani wanawake zake wana kazi ya kupishana airport kupandisha watoto mandege. Ha! Jamani, kizee mwenzangu wa Sauzi, embu grow up. Hivi huoni aibu kujiingiza kwa hizi drama? Bora hao kina Tanasha watasingizia umri unawasumbua. Wewe kizee mwenzangu una kisingizio gani? Tanasha mimi namuelewa, anatafuta maisha na kubusti karia yake. Yule wa South anayedai yeye ni tajiri, why anafanya huu ujinga? So baadaye Bitukinao will go back there and stay in the same house again. Jamani, kwani naniliu ya Dai ina dhahabu ama? Mnajua sielewi. Kwanza, why mnapandisha watoto mandege? Why yeye ndo asiende kuwaona watoto? Au atume mama yake aje abebe watoto aende nao da? Why wewe mwanamke mpaka ujipeleke na wewe kujichoresha kama Zari alivyokuwa anafuatana na Dai mpaka mpirani? What was that for kama sio kujichoresha? Na ndio mwanaume anazidi kukudharau, anakuona cheap. Alafu ukiangalia picha alizoposti Zari na alizoposti Dai za siku ile mpirani, unaona kabisa nani anashoboka na nani hana time. Guys, this is not co-parenting. Wanachofanya wanawake wa Dai ni pure stupidity. Mimi nina co-parenting na ex-husband wangu, ila hadi leo sijui ndani mwake panafanana vipi. Nikipeleka watoto ni anatoka nje anawachukua, hata kwenye gari huwa sishuki, na yeye akiwa drop hivyo hivyo ananitumia message, nashuka chini nabeba wanangu bomba. Siku moja alisema yuko bafuni niingie nao ndani niwaache sebleni. We, mbona nilimsubiria akamaliza kuoga, siingii kwake, niingie for what? Hawa wanawake wa Dai wote bado wanampenda na ndio maana wanajichoresha in the name of co-parenting. Anyways, Dai na Tanasha wanapendezana, warudiane tu. Lol, sio yule kizee mwenzangu alikuwa anaonekana kama shangazi yake. Ila navyomjua Bitukinao huko aliko, roho inamuuma kufa, harudi tena da, haendi ng'o, sio kwa aibu hii. Mwenzie anapetiwa in public, yeye hata hug ilikuwa ngumu kupewa. Alijua pale atakuwa anafikia yeye na wanaye tu, yaani yule sijui lini atakuja kumjua Dai vizuri. Akame ameishia pale katika bandiko lake ambalo aliliandika. Dada wa taifa Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye alikuwa akisubiriwa kwa hamu sana kuona atazungumza nini katika issue ya Simba pamoja na Tanasha baada ya Tanasha kutua Tanzania na kuonekana zile video zao tunavyowaona wameenda wote Element Club, Tanasha amemkatia mauno Simba kama yote nini.
Video nyingine ambayo ameiposti Aristote, wako kimahaba mazito kabisa. Tanasha anajibebisha, Simba naye anamvuta, anamsogeza kwenye kifua pale nini. Kwa hiyo ile kitu watu walijua tu lazima itakuwa kila mmoja anaizungumza kwa namna tofauti, kwamba Tanasha alivyotua airport alisema amemleta mtoto kumsalimia baba yake, amekuja kushoot video na Nandy. Lakini tunaona mengi zaidi ya yale ambayo aliyasema. Kwaka anasema kwamba Mange, kwamba wanawake wa Diamond hawajitambui, hawajitambui kabisa. Kwa nini Diamond asiwe anapanda ndege anaenda kuwafata kule waliko, kama ni South Africa, kama ni Kenya, kwenda kuwaona watoto, lakini wao ndo kila siku wanapanda ndege? Au kama vipi, si amtume Mama Dangote aende akamchukue mtoto aje akae da, baada ya siku atamrudisha? Kwa nini wao wanajileta? Ile kujileta Mange anaita ni kujichoresha. Na akamsifia Tanasha akasema Tanasha ana akili, Tanasha anajaribu kutafuta maisha, lakini pia ana boost career yake. Tunafahamu Tanasha ni mwanamuziki ambaye hana muda mrefu katika game ya muziki, ni mtu ambaye bado anahitaji support ya wanamuziki wakubwa. Mtu kama Simba Afrika Mashariki, dunia inamtambua vizuri. Akimboost Tanasha tutaona ukubwa wake. Tazama ngoma yao ya Gere, ni ngoma ambayo imefanya vizuri katika ngoma zote alizoimba Tanasha. Kwa sababu gani? Yupo na Simba, na hata ulivyoona pale Element Club ilivyopigwa vibe kama lote. Kwa hiyo ndicho ambacho dada wa taifa Mange Kimambi alikuwa akisema. Akasema haya, wewe mwenzetu Zari, tuambie ni kitu gani ambacho huwa kinakuleta? Utasema una boost nini? Unajiita tajiri, kumbe ni kujichoresha tu, na bado unamtaka Simba. Ni vile Simba hakutaki. Na Mange akasema kwamba si mnamuona Tanasha anapitiwa public, unaona kabisa Simba anamshika mkono, anamvuta, anamweka kifuani, anakatika naye. Zari, mliona lilitokea hilo? Halikutokea. Zaidi ya Zari tu ndo alikuwa anajipostisha, sijui video video zile Insta story, na hata walivyoenda, Mange akatolea mfano walivyoenda kucheki ile mechi kati ya Yanga dhidi ya Simba ambayo ilichezwa pale katika uwanja wa Mkapa. Walienda wote, Zari na watoto pamoja na Diamond. Kwa hiyo Diamond yeye aliposti tu zile picha za familia chache, lakini Zari aliposti hadi zile picha wanaonyeshana, mwangalie yule sijui nini, mara wanamiminiana, sijui ilikuwa ni wine, mimi nayo tufahamu, kuna kinywaji walikuwa wanamiminiana pale. Kwa hiyo Mange anachojaribu kumaanisha kwamba Diamond mbona hakuposti zile picha, Zari akajipostisha. Kwa hiyo Mange amempa kichambo Zari kwa namna yake, ingawa alikuwa akimsifia Tanasha, akimsema na Tanasha, lakini amempa kichambo Zari na kusema kwamba hii nyumba ambayo Zari alifikia na watoto wake, alijua atakuwa anafikia tu yeye kila siku na watoto wake, lakini sasa wamekuja wengine, watu wanataraji kumuona Hamisa pia hata akipanda gari akaenda hata mkoa mwingine, alafu apande ndege, Simba naye aenda mpokee, afikie pale Mbezi na yeye. Ndicho ambacho Mange alikuwa anatania. Kwa anachojaribu kumaanisha ni kwamba hii sio co-parenting, eti kwamba wao tunashirikiana tu ulezi wa watoto. Ulezi gani wa watoto mnajileta kwake? Akatolea mfano yeye mwenyewe na ex-husband wake wana co-parenting, wao wanashirikiana katika malezi ya watoto. Mtoto ataenda kwa mama, ataenda kwa baba, watahudumia mtoto ameumwa, watakutana ili kumhudumia. Lakini anasema toka walivyoachana hajui ndani kwa baba wa watoto wake panafananaje. Akiwapeleka watoto anamsubiri nje, anawachukua watoto yeye hata kwenye gari ya shuki, na hata yule mwanaume akiwaleta anampigia simu, nimewaleta watoto. Mange anashuka chini anawachukua, biashara imeishia pale. Anasema kuna siku yule mwanaume alimwambia yuko bafuni anaoga, aingie aweke watoto sebleni. Hakuthubutu, akakaa pale nje mpaka akamaliza kuoga, akaja kuwachukua watoto. Kwa anachojaribu kumaanisha kwamba kwa nini nyinyi kila siku co-parenting, sijui co-parenting, mnashirikiana nini hiyo co-parenting ambayo mnaisema, kama sio kuja tu kujileta, mnakuja kujichoresha, mnamtaka mwanaume. Mwanzoni kabisa akasema kwa mwanaume ambaye hana pesa usijaribu kufanya anachokifanya Diamond, hutofanya kazi. Haiwezi kabisa, kwa sababu mwenzako hana mawazo na anajua kucheza na akili zao vizuri. Kama umelifuatilia hilo, ni mtu fulani ambaye yani akikuingia kwenye line mwenyewe unakaa kabisa unasema Dar es Salaam hiyo inanukia, unatumia tiketi unakuja. Umeona ile kitendo cha kutokumwona pale airport ajenda kumpokea Tanasha, watu walianza kumsupport Zari, wakawa wanamchamba Tanasha hapendwi, ndio maana hajapokelewa. Lakini yanayotokea kwa Tanasha yamekuwa makubwa zaidi kwa Zari. Tunaona anampetipeti, anamgusa gusa, sijui nini, yani wamekuwa kimahaba zaidi, tayari wamerudiana. Kwa sababu mtu tu jamani, eti tunalea watoto ndo mnajibebisha kiasi hicho. Nadhani video umeziona kweli, eti jamani ni ngumu sana. Kwa hiyo moja kwa moja Mange akaona hapana, hili jambo haliwezi kunipita. Lakini yote ni yote, amemsifia Tanasha pamoja na Simba, akamwambia mnapendezana, sio tu kuendana, mnapendezana, alafu eji yenu iko sawa, mkioana mtapendeza zaidi. Sio yule mwingine alikuwa kama shangazi yako, kitoka mtu kono limejaa nene nene kweli, lakini huyu mnaendana. Kwa hiyo kama mtaamua kuoana, basi mimi kama dada wa taifa nimebrace kila laheri katika ndoa yenu. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana katika mitandao na kila mmoja amekuwa akizungumza lake, wanasema kwamba dada amezungumza. Lakini tuambie kwa upande wako, hichi kitendo cha Simba Anawaleta pale. Wewe unakichukuliaje? Kwa sababu baadhi ya watu wanasema ni kitendo kizuri, baba inabidi aonane na watoto wake. Sijui kwa nini dada wa taifa yeye amezungumza vile, lakini yaweza kuwa pia ana sababu zake ambazo zimempelekea amezungumza vile. Nawe pia unaweza kuwa una ushauri wako na sababu zako. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.
Aristote, Aristote, Aristote. Aristote mzee wa vikao. Mapenzi moto moto Aristote. Watu wana enjoy helmet Aristote. Ni mwendo wa kapela Aristote. Watu tuna enjoy. Fanya kusaminisha.